Wapigwe tu. Yanga Sport Club leo Jumapili haina namna, lazima iwapige TP Mazembe katika mchezo wa kundi D kunako michuano ya kombe la shirikisho Afrika. Mchezo huo wa pili wa kundi D katika michuano hiyo unatarajiwa kuchezwa uwanja wa Mkapa Dar kuanzia majira ya saa 1 kamili usiku. Nasreddine Nabi, kocha mkuu wa Yanga, amesema wapo tayari kwa mchezo huo baada ya awali kupoteza ugenini kwa mabao 2-0 dhidi ya US Monastir ya Tunisia. Nabi amesema kila kitu kipo sawa na kutokana na maandalizi walioyafanya na wanaamini watapata matokeo mazuri wakiwa nyumbani. Maandalizi yamekamilika na wachezaji morali ni kubwa kwa ajili ya mchezo wetu dhidi ya TP Mazembe ambao utakuwa mgumu, lakini tupo tayari. Kuhusu wachezaji, utimamu wao ni sawa na itategemea namna ambavyo itakuwa siku ya mchezo, kwani Aziz Ki hakufanya mazoezi siku 2 kutokana na matatizo ya kifamilia, hivyo kuanza ama kutokuanza itategemea jinsi itakavyokuwa. Salim Abubakari Sure Boy ana tatizo pia, ambapo ni masuala ya kifamilia na anaruhusa, lakini wengine ambao wamebaki wapo tayari kwa ajili ya mchezo huo, ni nukuu ya Nabi. Kocha wa TP Mazembe Mihayo Kazembe amesema wanawaheshimu wapinzani wao na wataingia kusaka ushindi licha ya kuwa watakuwa ugenini. Tunahitaji kupata matokeo mazuri licha ya kwamba tutakuwa ugenini. Tuna imani ya kufanya vizuri na wachezaji wapo tayari, alisema kocha huyo. Rekodi zinaonyesha kwamba timu hizo mara ya mwisho zilikutana mwaka 2016 katika michuano hii hatua ya makundi. Timu hizo zikiwa kundi A. Kipindi hicho ilishuhudiwa TP Mazembe ikishinda mechi zote nyumbani 3-1 na ugenini 0-1, wakamaliza vinara wa kundi hilo na pointi zao 13, huku Yanga ikimaliza ya mwisho kwa kukusanya pointi 4.